Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Masoud Pezeshkian alijeruhiwa mguuni katika shambulio la anga lililofanywa na Israel tarehe 16 Juni mwaka huu. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars linalohusishwa na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, shambulio hilo lililenga jengo la Baraza Kuu la Usalama wa Taifa katika eneo la magharibi mwa mji mkuu wa Teherani, ambapo kikao cha ngazi ya juu kilikuwa kikiendelea. Makombora 6 yalirushwa na kulenga sehemu za kuingilia pamoja na kutoka katika jengo hilo kwa lengo la kuwazuia waliokuwemo kutoka nje au kupokea msaada kutoka nje. Katika kikao hicho kulikuwepo viongozi wakuu wa serikali akiwemo Rais Pezeshkian, Spika wa Bunge Mohammad Bagher Ghalibaf, Jaji Mkuu Gholam Hossein Mohseni. Ripoti zinasema kuwa shambulio hilo lilikatiza umeme wa jengo zima, lakini maafisa walifanikiwa kutoroka kupitia njia ya dharura ya chini kwa chini. Wakati wa kutoroka, baadhi ya viongozi walijeruhiwa miguuni akiwemo Rais Pezeshkian. Taarifa hiyo haijathibitishwa rasmi na serikali ya Irani, lakini wiki iliyopita katika mahojiano na Tucker Carlson, Rais Pezeshkian alithibitisha kwamba Israel ilijaribu kumuua kwa kulenga mkutano huo, akisema kwamba walikuwa na taarifa sahihi kutoka kwa majasusi wao. Ufanisi wa Israel katika kulenga sehemu sahihi ya mkutano huo umeibua maswali kuhusu uwepo wa ujasusi wa ndani katika taasisi za ulinzi na usalama za Irani. Serikali ya Irani sasa kupitia vyombo vyake vya usalama imeanzisha uchunguzi kuhusu uwezekano wa usaliti au kuvuja kwa taarifa kutoka kwa watu wa karibu na Baraza la Usalama la Taifa. Ripoti ya awali ya shirika la Iran International ilitaja eneo la Shahrak Gap kuwa ndio lililoshambuliwa, jambo linaloendana na madai ya shambulio hilo la Juni 16. Shambulio hilo lilikuwa sehemu ya operesheni kubwa ya Israel dhidi ya Irani, operesheni iliyozinduliwa baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutoa muda wa siku 60 kwa Irani kurudi katika meza ya mazungumzo ya nyuklia. Israel ilieleza kuwa mashambulizi hayo yalilenga kuzuia Irani kuendelea na mpango wake wa silaha za nyuklia na makombora ya masafa marefu ambayo inadai ni tishio kwa uhai wa taifa la Kiyahudi. Katika mashambulizi hayo, viongozi wakuu wa kijeshi wa Irani waliuawa, akiwemo Jenerali Hussein Salami, mkuu wa IRGC, Jenerali Amir Hajizadeh, mkuu wa mpango wa makombora, na Meja Jenerali Mohammad Bagheri ambaye alikuwa msaidizi wa karibu wa kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei. Licha ya ukubwa wa operesheni hiyo, viongozi wa kisiasa waliokolewa na waziri mkuu wa Israel Israel Katz alisema kuwa kubadilisha utawala wa Irani haikuwa lengo la Israel. Mnamo Juni 22, Marekani iliungana rasmi na Israel katika mashambulizi hayo kwa kulenga vituo muhimu vya nyuklia vya Iran huko Natanz, Fordo na Isfahan. Mnamo Juni 24, mapigano yalifikia tamati kufuatia makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyopatanishwa na Marekani. Baada ya vita, Rais Trump alidai kuwa alizuia Israel kumuua kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei kwa hofu ya athari za kimataifa, huko Israel ikisema haikumuua kwa sababu hakujulikana alipojificha chini ya ardhi. Kwa kujibu mashambulizi hayo, Irani ilirusha makombora zaidi ya 500 na ndege zisizo na rubani drones takribani 1000 kuelekea Israel. Mashambulizi hayo yalizua uharibifu mkubwa yakiwa watu 28 na kujeruhi zaidi ya 3,000 kwa mujibu wa taarifa za hospitali katika mamlaka za afya nchini Israel. Irani ilikanusha kuwa na mpango wa kutengeneza silaha za nyuklia, lakini Israel ilisisitiza kuwa Teherani ilikuwa imeshavuka mipaka ya matumizi ya amani kwa kurutubisha urani kwa kiwango cha juu, kuzuia ukaguzi wa kimataifa na kupanua uwezo wake wa kijeshi. Shambulio dhidi ya Rais Pezeshkian linaashiria ongezeko la hatari kwa viongozi wa juu wa kisiasa wa Irani na linaonyesha jinsi vita hii kati ya Iran na Israel ilivyogeuka kuwa ya kina, inayogusa si tu vikosi vya kijeshi bali pia mamlaka ya kisiasa. Kwenye kipindi hiki baada ya vita, macho ya dunia sasa yameelekezwa kwa Irani, ikiangaliwa iwapo itarejea katika meza ya mazungumzo ya kidiplomasia au kuchukua mkondo mkali zaidi wa kisiasa na kijeshi.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania.
Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea Euroasia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. Euroasia Universities Limited, empowering global citizens.